About Bongo TV.
Hizi hapa ni taarifa za kusikitisha kutoka nchini Uganda ambazo ni za sasa hivi, yanamaanisha breaking news ambazo zimefika katika vyombo vya habari tofauti tofauti. Karibu mimi nikufahamishe ni kitu gani ambacho kimetokea huko. Kuna moja kati ya taarifa ya kusikitisha kwa sababu waziri wa kazi, ajira na uhusiano wa viwanda nchini Uganda ameuawa kwa kupigwa risasi na mlinzi wake. Taarifa inasema ya kwamba waziri wa kazi, ajira na uhusiano wa viwanda nchini Uganda Charles Okello Engola ameuawa asubuhi hii kwa kupigwa risasi na mlinzi wake, yani bodyguard. Spika wa bunge Uganda Anitha Among amethibitisha bungeni leo. Waziri huyo ameuawa sasa kwa kupigwa risasi na mlinzi wake au bodyguard, na spika wa bunge ndiye ambaye amethibitisha kutokea kwa mauaji hayo. Tukio hilo limetokea asubuhi hii ambapo imeripotiwa kuwa waziri Okello alikuwa anatoka nyumbani kwenda kazini ambapo ghafla mlinzi wake alimpiga risasi kisha akaanza kupiga risasi juu huku akikimbia kimbia mtaani. Majirani wanasema mlinzi huyo alisikika akisema hajalipwa mshahara kwa muda mrefu licha ya kufanya kazi na waziri huyo. Inaripotiwa kuwa mlinzi huyo baadaye aliingia saluni moja iliyopo jirani na nyumba ya waziri, kisha akawataka waliokuwa ndani kutoka nje na akajifungia na kujipiga risasi na kufariki pia. Sasa hizi ni taarifa ambazo unafahamu. Sasa nimekufahamisha hapa kwamba waziri Charles Okello, huyu ni waziri wa kazi, ajira na uhusiano wa viwanda nchini Uganda, ambaye ameuawa asubuhi ya leo kwa kupigwa risasi na mlinzi wake ambaye majirani wanasema ya kwamba kipindi ambacho ameshafanya mauaji alivyotoka nje na kukimbia kimbia, alisikika akisema ya kwamba hajalipwa mshahara wake kwa muda mrefu licha ya kufanya kazi na waziri huyo. Baada ya hapo, tukio lilofuata ni kwamba alitafuta saluni ambayo iko karibu na jirani na nyumba ya waziri huyo, akaingia na kuambia watu wote watoke nje. Baada ya hapo na yeye akajipiga risasi na kufariki dunia. Hiyo ni taarifa ya kusikitisha sana ambayo imetokea huko Uganda. Ni aghalabu sana kusikia walinzi katika East Africa wamewapiga risasi au kuwaua mawaziri ambao wanafanya nao kazi. Ni aghalabu sana, lakini tukio hilo limetokea huko Uganda. Wewe una maoni gani kutokana na tukio hili? Niandikia kwenye comment uniambie hapo, lakini pia kama kuna ukweli wowote kuhusiana na hichi ambacho amekisema huyu mlinzi kabla ya kujiua kwamba alikuwa hajalipwa mshahara wake wa muda mrefu, pia una maoni gani? Niandikie kwenye comment. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe burudani. Subscribe ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Ujifunze mengi sana kupitia About Bongo TV. Karibu sana.
About Bongo TV.